Ni muda mrefu hatujazungumza tena, ni muda mrefu hatujaonana tena kwa njia ya video ambayo tumezoea kuonana kila, kila siku. Ni kutokana na mambo ya hapa na pale ya kifamilia na majukumu ya kimaisha yametufanya tupotee angalau miezi miwili, lakini leo tunamshukuru Mungu tumerejea tena ili tuendelee kuelimisha jamii. Tambua malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Ina maana mimi nijifunze kutoka kwako na wewe uendelee kujifunza kutoka kwangu. Siwezi kujifunza kutoka kwako ikiwa utakaa kimya. Kwa hiyo unapoona video kama hizi unatakiwa comment maoni yako ili nijue kipi unachofikiria na pia niendelee kujifunza. Na wewe huwezi kujifunza kwangu ikiwa utakapoona video hii unaipita bila kusikiliza kwanza hata dakika mbili, usikie yale ambayo tumekuandalia leo. Basi ninachokuomba kwa kutusupport ni kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video hii. Unapofanya hivyo haikuchukui muda, haikuchukui nguvu yako, ni kama sekunde ngapi unamaliza kazi yote hiyo, unakuwa unatusupport kwa namna moja ama nyingine. Walio wengi wanahisi kumsupport mtu ni lazima umpe pesa, lakini support iko katika njia nyingi sana. Ndio maana kila unachokifanya kwa ajili ya kumpush mtu aende mbele, hilo ni jambo la kubarikiwa. Leo tunaongelea mambo muhimu ambayo hupaswi kukosa kama binadamu ukiwa unaishi.
Indépendance, cha-cha, tozuie. Oki kwanza, cha-cha, tubaki.
Leo tunaongelea vitu vitatu muhimu katika maisha ya binadamu. Najua vitu vingi ni muhimu, lakini sio vyote vinavyokufaa. Na hivyo vitu vitatu vitakufungulia njia ili uweze kuona kwamba maisha yamezungukwa na mambo mengi, lakini kuna vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifanye wewe ili angalau ujisikie kwamba uko vizuri. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya wewe kama wewe, unatakiwa kujumuika katika haya mambo matatu. Kujumuika ni kucheza part. Kujumuika ni kuwa nafasi ya kile kitu. Yaani unavaa uhusika wa kila kitu. Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni jamii ambayo tunaishi ndani yake. Jamii vipi? Unatakiwa kujumuika katika jamii kama mwanajamii. Jamii ina vikao, unatakiwa ujumuike kama mwanajamii. Jamii ina michango, unatakiwa ujumuike kama mwanajamii. Jamii ina vitu fulani vya kuelimisha ambavyo wewe mwenyewe unaweza uka play part katika vitu hivyo, unatakiwa uwe ndani yake. Ninachomaanisha ni kwamba katika mambo yote ya kijamii, yale ambayo yanakuja kwa lengo ya kusaidia watu wengine katika jamii hiyo, unatakiwa uplay part katika jambo hilo. Hiyo ndo maana ya kujumuika katika jamii. Kwenye jamii kuna misiba, unatakiwa uchangie kwenye misiba, unatakiwa uende kwenye msiba, uhudhurie kwenye msiba. Hilo ni jambo la maana sana. Unatakiwa uwe katika makundi ya kijamii. Ikiwa wewe ni mchezaji mpira, ikiwa wewe ni mwanakwaya, ikiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe ni mtu ambaye unafundisha jamii kwa namna moja ama nyingine, unatakiwa kuweka kitu fulani kama mchango wako kwa jamii kwa ajili ya taifa la kesho. Jambo la pili, tunaona familia. Kila mtu tumekutana katika jamii, lakini kila mtu ana familia yake, alikotoka, alikozaliwa, kuna ukoo. Ndugu zangu, familia ndiyo iliyosababisha leo tumekuwa na jamii na jamii na jamii zaidi na zaidi.
Ni kitu gani ambacho mimi nataka niseme? Ni kwamba familia kama familia ambayo imetuzaa sisi ambao sasa tunaenda kwenye jamii ili twende kutoa msaada, tunatakiwa kwanza pia kutengeneza familia tulizo nazo, kwa sababu familia pia inakuwa na vikao, familia pia inakuwa na michango, familia pia inakuwa na shida za kumsaidia mtu mwingine ambaye ni mhitaji. Familia pia wanakuwa na miradi ya pamoja. Familia pia wanakuwa ni watu ambao wanafanya mambo yao kwa pamoja kwa ajili ya kuchunga ule umoja. Ninachomaanisha ni kwamba wewe mwanafamilia, ili uweze kujumuika na ili uweze kuonekana una play part katika familia yako, unatakiwa katika kila jambo la familia uhusike. Unatakiwa katika kila jambo la familia uhusike kama mwanafamilia, ili wale wengine wanafamilia wawe wanakuona na wawe wanakujua kama mwanafamilia. Hiyo inakufanya wewe uitwe mwanafamilia, kwa sababu katika kila jambo, iwe katika shida na raha, iwe katika harusi, iwe katika sijui nini na nini, iwe katika misiba, iwe katika michango, iwe katika magonjwa, wewe kama mwanafamilia una play part yako. Ina maana unajumuika katika mambo ya familia. Jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho ni kanisa. Unaweza ukapanga unavyotaka. Unaweza ukapanga kanisa iwe la kwanza, unaweza ukapanga familia iwe ya kwanza, unaweza ukapanga jamii iwe ya kwanza kulingana na listi yako. Mimi nimeweka hivi ili tu niweze kuelezea. Unaweza ukapanga unavyotaka. Lakini cha msingi ni kuelewa haya mambo matatu yanazungumza kitu gani. Kanisa, unawezaje kuwa una play part kanisani? Unawezaje kujumuika kanisani? Kujumuika kwa kanisani, samani, ni kushiriki kwanza ibada, kujua matukio yote ambayo kanisa inapaswa kufanya, mipango ya kanisa iko vipi. Kanisa wanakuwa na jambo fulani kwamba leo tutaenda kumwangalia mtu fulani ni mgonjwa, leo unahusika hata kwa kushauri. Na kwa kila kipindi kinachopita, ina maana vipindi vya maombi, kuna makundi ya vijana, kuna makundi ya wakina mama kanisani. Hayo yote ni makundi ambayo wewe hupaswi kukosa, ili uweze kujulikana kwamba na wewe unahusika ama na wewe ni mhusika mojawapo wa wale watu ambao wanafanya mambo yao kanisani. Unatakiwa kufanya hivyo. Kwa kumalizia, niseme kwamba kanisa ni kitu muhimu kwa sababu inatufanya kuwa katika mahusiano na muumba wetu. Hakuna aliyejizaa, hakuna aliyeshuka tu. Tumeumbwa, tukapitia mama zetu, tukazaliwa na wazazi, nikimaanisha mama zetu, baba zetu wakatuzaa, lakini Mungu ndiye aliyetuumba. Na ili uwe na mahusiano na Mungu inatakiwa umtafute Mungu. Kwa hiyo mambo haya matatu ambayo nimeyataja yatakusaidia angalau uwe ni mtu ambaye siku ukifa katika dunia hii utakumbukwa kwa yale uliyoyafanya katika hizi sekta tatu. Katika jamii una play part yako, katika familia una play part yako, na katika kanisa una play part yako. Kanisa sio kwenda tu kanisani. Kanisa ina vitu vingi. Kuna michango ya kanisa, kuna harambee za kanisa, kuna masomo ya kanisa, kuna kuwasaidia yatima, kuna kuwasaidia wajane kanisani. Je, katika hayo yote mambo unahusika au unawachia watu wengine wafanye? Wewe unapenda tu kupewa, upendi kuwafanyia watu wengine. Niseme tu kwa haya machache yawasaidie na yatusaidie sote. Ninachokuomba ni kusubscribe, kucomment na kulike. Itanifanya mimi nifurahi na kuona kwamba sauti hii imewafikia watu wengi. Usikose kututazama katika video inayokuja. Bye bye.
Indépendance,